Watu wangu, I hope mmekuwa na Sunday njema. Yaani hapa ni furaha tu, tunashukuru kuona Dev wamefanikiwa kupata msichana na tushukuru Mungu sana sana kwa sababu amefanya kazi, yani Mungu ametenda mambo yake ikawa tu ni rahisi, wamempata rahisi namna hii. Unaona, tushukuru Mungu sana kwa hayo. Alafu pia watu wamefurahi kwa TikTok, wanasema tunaona Officer Jared ni tofauti na yule ambaye wa before. Si unajua wanasema huwa kuna msemo inasema what did not kill you makes you strong. Kwa hivyo lazima. Na nikikaa nikiangalia hii story, nikikaa nikiangalia mimi najiuliza, kwani Mungu, yani Mungu akipanga mambo yake huwa nayo haiko kama yenye sisi wanadamu. Mkiangalia katika hiyo video ya OCS wa kitambo yule, huyu OCS ya kitambo ya huyu OCS huyu. Mm? Si mnaona pia Jared alikuwa pale kwa hiyo video akawa mpangiwa mambo yapangiwa mambo hapo, kama vile pia Freddy naye alikuwa kwa amepangiwa, yani wanapangiwa ni kama hiyo sehemu zitolewe kesho yake, ama huyu mwingine hii nini itolewe kesho yake. Unakuta sasa Dave amewasaidia. Sasa tumeona kama vile Freddy anavyopitia yale anayopitia, sijui ni Mungu ndio amemregesha Jared akuje kwa hii mambo ndio iwe sasa, yani asaidie pia kulipua hiyo story ya OCS izidi kujulikana yeye ni fake officer, ndio ijulikane kuwa, kwa sababu Dave akimshikia gani hiyo siku akimuuliza, alisema kuwa yeye alihonga na 300,000 ndio aingie kwa uaskari, eh? Na tunaona sasa hii story vile imekuja, hatujui Mungu ndio amepanga amemleta Officer Jared ndio akuje asaidie hapa, yani mpaka huyu OCS apate nini ashindwe na haya anayeyapanga. Sawa, hatujui. Ni sawa watu wangu. Pia tukiangalia sasa hapa huyu Mavingumu sasa na ajipange hata kwenda fanywa kitoweo, nakwambia mamamba sasa kwenda mla, manake ni yeye ndio amekaribishwa kina Dev, ni yeye amelipua stori siri zote anzisema, na ni yeye huyo pia naye ameonekana akiwa talaku pale, yani kiherehere, yani yeye ndiye, na wametoka wakienda pia yeye ndio akambeba msichana. Mm? Hmm. Hmm. Haya, atakwenda sema vizuri huko. Na pia tunashukuru yani Dev ile siku alivyoambia Mungu, Mungu alivyomuuliza unataka kuomba nini kwa Mungu, akaambiwa nataka kuomba wisdom. Tumeona wisdom ya Dev yenye Mungu aliomba imeanza kumanifest, kwa sababu pia yani kuna wakati unaona watu wakiingia mahali unajiuliza kwa mtatoka toka vipi huku, yani mnaona kitu hivi lakini tumbo za wakamoto kweli kweli. Ona walivyopita pale kwa wale wanaotuanga mawe pale, wakienda mpaka wakafika pale kwa hiyo mti ambayo ilikuwa kwa Officer Jared alikuwa nkaa hiyo siku akiomba Mungu akisema, "Hey Mungu, hawa watu wataniua." Wakati Brava akimkanyaga kwa tumbo akifikiria kuwa alitolewa kidney akawa yomtonesha. Kumbe naye Mungu ndio huyo alifanya hata Jared pia hakutolewa kidney. Yaani mimi nakwambia ukiwa tu unafanya mambo yako Mungu naye anakulinda vizuri, yani mpaka unakuwa unajua kweli Mungu yuko. Hmm? Walipofika pale wakipita wakienda hiyo vitongoji vyote unashindwa haya huku watatoka vipi? Na tumeona vile watu wamejaa, lakini naye Mungu amfanya mambo yake, Deva amfanya ujanja wake. Yani naye mimi kitu kimoja ambacho pia nafurahia na Officer Jared narejelea tena is meek, yani anakuanga kini ya kulisten, anasikiza vile wanavyoongea na anasikiza. Umeona amekuwa yani yeye ndio yuko ni kama yuko chini ya command ya Davide. Mm? Yeye anasikiza tu, yeye anasikiza tu, anasikiza. Unajua kuna watu wengine mweza enda nao deal inakuwa huyu ataka kuongea, huyu ataka kuongea, huyu ataka kuongea, wewe unatoa deal hii, huyu hataki, huyu hataki, mnabaki hivi. Lakini Jared yeye kimya. Mm? Anapeana kaidia kidogo, anabaki kimya. Dev ndio master planner na wamefanya vizuri mpaka yote yamekuwa yote vile yameenda. Tukishukuru pia naye kamera lady naye pia naye huyu mtoto utazaa huyu katakuwa kanajua kucheza na kuambia kataruka ruka kwa nyumba kama manake kanafanya mazoezi hata huwa kanashindwa pale tuko tumbo huwa mimi ninarukarukishwa na nini kankaa kantulia kanaona ni mwendo tu mwendo tu. Umfanya kazi msichana ukaficha kamera, yani saa ile wanafanya mambo 1 2 3 uliweka kamera kando na ndio hivyo. Congratulations. Unaona haya watu wametoka vizuri. Dev ndio huyo na idea zake, mtuambie hawa Tukionekana na watu muambie. Sasa mahali Dave alianza kutaka kukosea ni yuampiga huu teke na yule nani anaitwa nani ule security guy yuko tu hapo nyuma. Hey, hey. But ni sawa, tunashukuru Mungu kwa hayo yote. Mungu vile alivyofanya tunashukuru na tunasema ni asante sana. Yani mimi niko tu na raha jamani, msichana wa watu. Na tena akipeleka hospitali tuombe Mungu kasija kakapatikana kana mimba, kasija kakapatikana ni kagonjwa. Unaona, yani wamekaambukiza. Tuombe Mungu sana awe yuko sawa, kwa sababu wajua tangia kalikidnapiwa muda umepita. Ndio hivyo sasa, tuombe Mungu atakuwa yuko sawa. Huyu Mungu ambaye amefanya haya mambo yote atasaidia kakipimwa, katapatikana akana shida yoyote na hatakuwa amepata mimba. Sawa sawa, watu wangu nawapenda sana. Kindly comment pale, kindly like, alafu tuzidi kusonga mbele na subscribe kama bado hujasubscribe. Tukue wengi tuzidi kusonga mbele, si ndio watu wangu? Mimi nashukuru tu sana, nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu na kwa wale wote ambao wamesaidia kwa maombi. Jamani, Mungu awalinde.